Niko na Ricardo Momo. Ricardo, habari yako ndugu yangu?
Kheri, niambie.
Sijazoea Ricardo ukiwa hivi katika kipindi hiki cha Ramadhan Cup. Najuaga ni mtu ambaye nitaona kuna tashtiti ambazo zikionyesha Ricardo Momo yupo katika timu moja katika michuano ya Ramadhan Cup.
Mimi ile kombe liliniingia kinyongo pale niliposikia kwamba kombe hili hawaruhusu watu weusi.
Unasema?
Ili kombe liliingia kinyongo niliposikia kwamba hawaruhusu watu weusi.
Hiyo unazungumzia katika msimu uliopita, miaka ya nyuma.
Miaka ya nyuma kwe wanataka Waarabu tu. Mimi hapo nilikuwa nataka kuja nikwasiji kabisa. Kwa sababu gani? Kwamba sipendi ubaguzi.
Sawa sawa.
Watu wapo kwenye nchi yetu, afu nchi ya watu weusi manake. Alafu bado wasiri wanatubagua kwamba eti mtu mweusi acheze anatakiwa acheze Waarabu watupu. Nikasema siendi na sikuwahi kuja mimi katika mashindano haya. Lakini baada ya walivyochukua Silent Ocean, waka tena na sababu kubwa kupewa kwamba wale walisema hawataki ubaguzi, kwamba hii ni haki sawa kwa watu wote, mweusi na mweupe.
Silent.
Nikasema naam, sasa kwanza sasa hivi nitakuwa nakwenda katika mashindano. Ndio nimefika hapa. Lakini mimi sasa hivi mpira kucheza nishastaafu muda mrefu sana.
Kabisa Shimo.
Sana, kwa sababu mimi sasa hivi na visigino vinanuma kuanzia chini mpaka juu ya tumbo.
Kwani katika karia yako ya kucheza mpira, kwa sababu ni mtu ambaye tunaona ulijaribu kusafiri baadhi ya nchi mbalimbali kwenda kucheza mpira. Kuna baadhi ya watu inawezekana labda walikuwa wafahamu. Lakini ulijaribu kusafiri kuna baadhi ya nchi. Unaweza kukumbuka hizo nchi ni nchi gani kwa ambao wasifahamu?
Moja hapo Qatar.
Okay, Qatar.
Qatar nilikwenda nimecheza pale mpira, lakini kwa bahati mbaya kuna mambo kidogo yalitokea kimitihani. Basi nikaamua kurejea nyumbani. Na kitu pekee kilichofanya mpaka mimi nisicheze mpira kwa wakati ule kidogo ulikuwa kuamini vijana ilikuwa ni ngumu sana, tofauti na sasa hivi. Nakumbuka 2006 tulikwenda pale timu ya taifa ya vijana under 17. Kwenda pale kuna bwana mdogo mmoja alifanya trial, yaani hakufanya trial, aliumia, yani mpira tunaanza tu aliumia pua.
Sawa sawa.
Akucheza, lakini kwenye kuitwa majina naye yumo. Sisi ambao tulifanya trial siku ya kwanza, ya pili mpaka siku yote tunamaliza, jina langu halipo. Shamba mzuri. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba wakati kule wanaangalia una nani, yupo nyuma yako. Sio una kitu gani, yupo nyuma yako. Hata kama haujui, kama una mtu ambaye yupo anakubeba basi unakuwa. Ndio maana mpira wa Tanzania ulifeli sana kwa sababu ya watu kubebana sana kuliko kuangalia talent ya mtu. Niko na yeye nini tena mimi? Unajua mpira nao ukiwa na busy nao unakuchelewesha maisha. Kama ningeung'ang'ania mpaka leo, sisi niko maji maji, ningapujwe. Una buku jelo hapa? Hapa mbona nikaona hapa hapana. Nikaangalia nikaona huku labda sio riziki yangu. Wewe niangalia upande wa pili. Basi alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu niko upande wa pili. Si ucheza kina utangaza kwa mdomo. Riziki inapatikana.
Naam, labda hapa kupitia Manara TV una za ndani zozote?
Za ndani sina.
Ashe Momo.
Sina za ndani.
Kabisa.
Hawa sina.
Hata kuhusu mimi.
Hizi likuli makali makani, kila maneno yana mahala pake.
Na wale pale.
Hizi hasa zinapatikana Wasafi FM saa 4 asubuhi, sio hapa.
Peke yake. So hapa. Sawa sawa. Labda turudi kidogo. Michuano sasa hivi ya Ramadhan Cup, Silent Ocean ameweza kuiweka mkononi. Unaionaje? Kuna utofauti? Leo ni siku ya ufunguzi.
Asante. Siku ya ufunduzi.
Ufunguzi.
Haya. Wenyewe wanasema dalili ya mvua ni mawingu.
Naam.
Akikuwahi kufanyia kitu kama hichi hapa toka huko nyuma alivyoanza ya mashindano.
Sawa sawa.
Lakini dalili tunaiona hapa, ufunguzi, picha linaanza tu, mechi ya kirafiki baina ya waandishi wa habari na Silent Ocean, wafanyakazi wale, wafanyakazi vitambi wale, staff wale, bingwa anachukua shilingi milioni 5.
Staff.
Yaani picha linaanza tu hilo. Wakati milioni 5 nilikuwa nachukua bingwa wa mashindano yaliyopita.
Yaliyopita.
Nifahamu vizuri. Sasa ikiwa huu mechi ya kirafiki tu milioni 5, je, bingwa atachukua kiasi gani? Bingwa wa mashindano hasa. Ina maana wana dalili nzuri na wanaonyesha kwamba wanaweza kufanya kitu kitu, na wanatakiwa kama ilikuwa walipewa kwa amri labda ya waziri, basi yani waingie mkataba wa maisha yote, haya mashindano wanasimamia wao. Na inshallah na promise kitu.
Kabisa.
Mwaka huu tumechelewa, ila mwakani Wasafi utaiona hapa. Wasafi FC inshallah. Sababu unajua sasa hivi miaka, sasa hivi mwaka jua kama mwezi tu. Naongea maneno yangu, unaona isave clip.
Sawa sawa.
Utashangaa tuseme tumeingia alisema mwaka jana, kumbe sasa hivi mwaka kama miezi tu, yani soon utasikia Ramadhani hapa inafuata tena. Wasafi tupo kama kaida yetu.
Lakini kipindi ambacho nyinyi mnaingia na Manara TV nao watakuwa washaingia tayari.
Manara TV, mjipange mwe vizuri.
Manara TV.
Hii
Lakini Wasafi unajua tunawajua watangazaji hadi kuna baadhi ya wafanyakazi. Kwa kutakuwa hamna mamluki.
Kwa bahati nzuri sisi Mwenyezi Mungu katukusanya wote ni watu wenye talent. Nakutajia mfano wai. Kuna Idi Santos. Kuna mimi Ricardo Tayari Jodi Momo. Kuna Sheikh Dedi Siwade. Kuna Don Fumbwe. Wote nakwambia hao sio mpira gokoni. Kama angeamua kutolea macho kwa wachezaji wenu hao mnaona anachukua mishahara ya bure bure. Sema mate chini wewe.
Vipi kuhusu Simba?
Tuendelee.
Simba naye atakuwepo?
Simba. Sasa mtakimbia wote mkija Simba hapa.
Huyu Bigi.
Diamond atakuwepo ni Wasafi.
Diamond. Naye anacheza. Namba ngapi hivi anacheza uwanjani?
Namba 9 anacheza hivi.
Yule namba 9.
Sisi huku familia yetu ni ya vipaji alhamdulillah. Kuna familia moja yani kaka yao kaacha mbali kila sehemu. Yani kila sehemu kaka yao kaacha mbali. Sisi tuko hivyo. Sisi tunafanana yani.
Mbona kutoza ndani?
Sisi familia yetu haiko mbali kwenye vipaji. Yani tunafanana yani.
Mnafanana vipaji.
Ukiona talent ya Diamond ukiangalia kwenye mpira ni una iko level moja. Ukija mwenyewe kwenye kuimba niko vizuri yani hatujapishana yani. Aidha kuna familia hiyo kaka yao kila sehemu kaacha. Kila sehemu kaacha. Sasa mambo gani tena wewe?
Malizia basi za ndani.
Mbingu na ardhi ndani kabisa na hapa hizi.
Naam bwana, huyo ni Ricardo Momo ambaye anatokea pale Wasafi FM na Wasafi TV. Ni mchambuzi na vile vile ni mtu ambaye ni wa ndani kabisa. Yupo hapa katika viwanja vya Jakaya Mrisho Kikwete. Kipindi hiki amekuja kuangalia tu. Anasema kwamba michuano ijayo panapo majaliwa inshallah mwakani wataingiza timu yao ya Wasafi, lakini wajipange kwa sababu timu Manara nayo itakuwa iko vizuri kabisa ikiongozwa na Manara mwenyewe na Ali upo juu. Asante sana.
Na Manara mashallah mmeanza tu mpo watu 60. Je, Kitengemasi nitafika mpaka 600.
Naam. Inshallah.
Allah afanye wepesi.
Inshallah.
Asante sana.
La mwisho ambao nataka kuambia watazamaji wa Manara TV.
Nimpongeze Haji Sunday Manara. Niambie kwamba Allah kuzidishie kwa sababu kuna sura nimeziona kwenye Manara TV, sura nyingi za watoto wa Kariakoo. Kwa ni jambo la kheri zaidi kwa mtoto wa Kariakoo alafu naibeba pia Kariakoo. Unajua sasa hivi riziki zimekuwa ngumu sana, sababu zimekuwa ngumu. Kwa hiyo na lazima tusaidizane wenyewe kwa wenyewe. Sio lazima tuje sehemu moja tugawanyike. Kanza Diamond katuchukua sisi, Loi kaja Manara kachukua nyinyi. Basi Mwenyezi Mungu azidishie, adumishe, msiingie mitihani midogo midogo. Hii Manara TV isimame kama inavyosimama. Ushaelewa?
Inshallah.
Bila miguu.